Wanyonge ni kiuchumi ni wakulima ambao hawana uwezo wa kupata mbolea wanapohitaji wakati wote, ambao bado wanalima kwa kutegemea mvua, wakati tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria na tuna ziwa Nyasa na mito lukuki. Hao ni wanyonge. Wanyonge mama, wanyonge mama, wanyonge ni wamachinga. Hawa waliwafukuza hapa Mwenge, wakawapeleka kwenye kona ya kwenda Coca-Cola pale, halafu wakajenga soko likakamilika, hawakurudishwa ndani, wakawekwa mabwa. Wanyonge wale mama, huyu aliyekuandikia hotuba amekukosea sana. Alafu unajua itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Ibara ya 4 inasema binadamu wote ni sawa, uwe una nguvu au mnyonge. Sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Chama cha Mapinduzi, ukisoma ibara ya 4 inasema mama, binadamu wote ni sawa, alikuwa anamaanisha wanyonge. Alafu kila mtu anastahili heshima. Mtu asiyekuwa na heshima mnyonge, hakuna mtu anamsikiliza, kwa sababu mara nyingi hana pesa, kula yake ni kwa siku siku. Alafu ndio inaingia pale ujamaa na kujitegemea. Ndio jamii, ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Mama, jamii ya watu walio sawa na huru. Kwenye jamii tukizungumzia usawa ni kati ya walio nacho na wasio nacho. Wasio nacho ndio wanyonge. Mama, wewe kwa asilimia kubwa ni rais wa wanyonge katika Tanzania. Lakini kuna huyu mtu anaandika hizi vitu vibaya, tutamtafuta, tutampata. Siku itakapofika naye anatakiwa achukuliwe hatua, anakupotosha. Sisi tunajivuna tuna nchi ya kijamaa kwa sababu inasema msingi wake ni kujitegemea. Tunaowapambania wajitegemee sio mabwanyenye na matajiri. Tunaowapambania wajitegemee ni wanyonge, ili wawe independent, wajitegemee, wawe na uamuzi wa kuamua juu ya hatima ya maisha yao. Mama, wewe Mama Samia ni rais ambao wananchi wa Tanzania asilimia kubwa bado ni wanyonge. Nataka niiweke hiyo vizuri mama. Ehe, ndiyo ni muhimu sana. Alafu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, swala la kutetea haki za wanyonge is an ideological question, ni suala la kiitikadi. Ehe, unakumbuka mama, mimi nimehudumu kidogo chini yako kama katibu wa itikadi na uenezi na mwenye dhamana ya masuala ya kiitikadi. Chukua ushauri wangu, ndiyo kutetea haki za wanyonge iko katika moyo wa msingi wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mama, hata katiba ya nchi inasema sisi ni wajamaa na itikadi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea, alafu tukaitafsiri. Alafu mama, wasikudanganyi kuhusu ujamaa, kwa sababu kuna siku moja kwenye mkutano mkuu uliwahi kusema ifike pale na sisi tutafakari. Ehe, sasa tusiende huko, hakuna cha kutafakari kwenye itikadi yetu, ni ujamaa na kujitegemea, na tumeutafsiri. Unajua kuna ule ujamaa wa asili, achana na ule wakina Marx, acha na ule baadaye nchi zilianza kutengeneza country specific context za itikadi, yani muktadha sawa wa kinchi kuhusu itikadi ya ujamaa. Ndio maana Mwalimu Nyerere akawa mfano namba moja ulimwenguni kuja na itikadi ya ujamaa wa Kiafrika, wanasema African Socialism. Na baadaye wa China wakaichukua ile, wakasema sisi ni wajamaa lakini wenye haiba na tabia ya Kichina. Kiingereza nasema socialism with Chinese characteristics, ujamaa wenye tabia na haiba ya Kichina. Hasa mle kwenye tabia na haiba ndio tunaweka vionjo na watu wa sekta binafsi wamo, lakini sekta binafsi isiyobagaza na kubananga watu. Umepata mama? Ndio. Na humu ndani tunaweka vyama vya ushirika, umeona wakulima, mle ndani. Ndio hizi zinaitwa haiba na tabia ambazo ni mahususi katika muktadha wa nchi husika. Mimi si unakumbuka mama, ulinipeleka kule Cuba? Ndio. Na wao ni wajamaa lakini wenye Cuban characteristics, na wanaitafsiri kwa muktadha wa Cuba. Hao wanasema Cuba kwa muktadha wa Cuba. Kwa ni vizuri hiyo pia tukaifahamu mama. Usione aibu kuzungumza masuala ya haki kwa sababu ni sehemu ya misingi ya ujamaa wetu. Tena ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 3 imefafanua, lakini pia ukienda ile mwisho kabisa, ile ibara ya tafsiri inasema ujamaa na kujitegemea maana yake, na nitakusomea hapa kidogo mama. Inasema maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia. Kwa mfano demokrasia kuna mtindinganyo hapo, umeelewa mama? Kuna watu wamefungiwa wasifanye mikutano, halafu kuna vyama vimetengenezwa, halafu CCM iko kwenye kampeni yenyewe. Kwa kwenye demokrasia kikatiba tumetindinganya mambo. Halafu mbili, kujitegemea. Hii biashara ya kutegemea misaada kutoka nje ni udhaifu mkubwa, ni udhaifu wa kifikra na kimaono. Sisi tunapaswa kusimamia itikadi yetu, kujitegemea, kujitegemea chakula, kujitegemea ajira tunatengeneza, bidhaa mbalimbali tutengeneze hapa. Hakuna sababu ya kuagiza manguo kutoka nje, kwa sababu tunalima pamba, ichakatwe hapa, itengeneze nyuzi, itengeneze nguo, zitauzwa. Mbona mama, hizi zinatoka hapa, tutavaa kule kule Kuba. Utanisamee mama kutolea mfano wa kule, siongee yale mambo ya asili. Wakuba wote karibia wote wanavaa wayawera. Wayawera ni nguo yao rasmi, wanavaa Kuba. Mimi sisemi waanze kufukunywa hapa mchakato wa kuvaa nguo, hata mkivaa vitenge ni sawa tu, lakini nataka kusema kujitegemea ni msingi. Kopa kopa isiyokuwa na utaratibu inatuondoa kwenye msingi wa kujitegemea.
Kinga
Tukope kwa malengo,
piga
kwa uwazi. Msingi mwingine ni uhuru.
woga wenu.
Uhuru, uhuru wa kwenda kokote unakotaka.
Uoga.
Sio mimi najiuzuru leo mama kwa sababu nakupenda, nikasema mimi nijiuzuru ili niweze kukuambia ukweli. Hey, najiuzuru leo, kesho kutwa watu wamevaa ninja wamekuja nyumbani kwangu na bunduki na magari na pingu. Siku iliyofuata wameenda kwa dada yangu na magari mengi na wamevaa ninja na bunduki nzito nzito na mabastola, wakamteka dada yangu. Hiyo nimejiuzuru tu. Uhuru. Saizi asikudanganye mtu mama, wananitafuta. Wewe hujatangaza nitafutwe, lakini wananitafuta. Sina hakika kama umewaambia pembeni, wananitafuta, wananitafuta balaa tu. Nimejiuzuru, naweka maoni yangu hadharani. Kwa nini unafanya hivi? Unavunja katiba kwenye msingi huu wa uhuru. Halafu nyingine mama, haki. Unajua hata uongozi wa Chama cha Mapinduzi msingi wake ni haki na kuheshimu watu. Haya mambo mawili, haki. Msione aibu kuzungumza haki kwenye kampeni, ndio ni asili ya Chama cha Mapinduzi.
Kingine mama, usawa ndio wanyonge wanapokuja. Usawa. Ehe, usawa. Tunapozungumza usawa, tunawagusa wanyonge wasio nacho, ambao ndio kipindi hiki pia wale wanakusikiliza ni wanyonge. Ndio wanyonge. Usione aibu kujitenga na wanyonge, Mama Samia, usione aibu kujitenga nao. Ehe, usione aibu, ndio. Hata huu uchaguzi umetindinganya kimsingi, umebagaza na kubananga wanyonge, kwa sababu wewe una nguvu na kundi la mtandao. Kwa ni bahati mbaya sana, mimi ninasikitika, saa ingine naona aibu kwa sababu hatukupaswa kufika hapa. Msingi mwingine mama wa ujamaa ni udugu. Udugu ndio udugu, sisi wote ndio neno lile wa jamaa, jamaa yangu huyu, ndugu yangu, sisi wote ni ndugu. Ehe, sisi wote ni ndugu, wote jamii moja ya Tanzania. Na mwisho ni umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Hapa kwenye umoja ni pakufa na kupona.